Okay, karibuni sana mjengoni.
Thank you.
Asante.
Maisha anasemaje?
Ya, kawaida.
Yako sawa kabisa.
Eh?
Yeah, kawaida.
Kawaida.
Kuna ule ukawaida wa maisha.
Yeah.
Ya, kwa wale ambao labda ndo mara yao ya kwanza kabisa kuja kutembelea kwenye YouTube channel yetu ya BG Online TV, ambaye anaongea anaitwa Nicholas Host. Siku hizi inaitwa Mpambanaji, au sio? Ya mbele za kamera zetu na mic zetu hapo, natumaini unaendelea kuwaona vijana wa umoja machachari sana. Kivile kiupande wangu siwezi nikachukua nafasi hii ya kuweza kuongea kwa ajili yao, basi mnaweza mkajitambulisha kidogo, wengine hawafahamu nini, au sio?
Yeah.
Yeah.
Mi kwa majina naitwa HK Baimo.
Okay, HK Baimo.
Yep.
Vizuri sana.
Kwa majina naitwa Star Boy OG.
Yeah, Star Boy OG. Okay. Mbele ya kamera zetu na mic zetu tupo na HK Baimo na Star Boy OG.
Yeah.
Sawa? Yeah, tuko na Star Boy OG na HK Baimo. So, cha kwanza niseme karibuni sana tena.
Thank you, bro.
Yeah. Vipi harakati za siku za kutosha sana tokea tuweze kuonana mara ya mwisho, pana siku za kutosha sana. Vipi lakini maisha yanaenda?
Ziko sawa. Yeah.
Maisha yanaenda vizuri.
Kabisa.
Yeah, juzi juzi ndo nilipataga nafasi tena ya kuweza kuwaona vipi, nikasema vipi naweza nikapata nafasi, lakini kuja kuona kwamba hapana, mlikuwepo kwenye jukwaa kubwa sana ambayo haikuniruhusu mimi kuweza kufika pale ambapo mlikuwepo, kwa sababu mlikuwa mmezingirwa na wingi sana wa mashabiki. Okay, twende kwanza kuongelea siku ile ya tariki 7 ya mwezi wa 9. Vipi mwaliko ulikuwaje pale?
Mwaliko ulikuwa sawa kwa jinsi walivyonikaribisha, nikaamini nikaamua kuwatendea haki.
Ndio.
So, yeah.
Ndio, vizuri sana. Okay, na ulichokitegemea ndicho ulichokikuta?
Yes, because I always believe that and nilikuwa naamini nitaenda kuweka pale kwa elite, so that's what it is.
Okay. Vizuri sana. Na vipi HK?
Mimi kwangu upande mwingine ilikuwa kama changamoto kwa sababu mimi nilikuwa sio mwalikwa, unajua tena. Lakini kwa kuwa na jamaa yangu hapa Starboy, unajua tuko pamoja.
Ndio.
So popote atakapoenda lazima tuende naye. Kwa nimehusika na wamenisaidia, wamenipa nafasi. Yep.
Okay. Mimi sikuweza kupata nafasi ya kumalizia sherehe hii ile kwa sababu nilikuwa nimezuilika na mambo mengine. Vipi jumla ya wasanii ambao mliweza kusherehekesha za kuperform pale mlikuwa ngapi?
Tulikuwa mimi na mimi mwenyewe afu Baimo ndo nilimtafutia nafasi pale, tukaongea na President Alliance na Victorina, so wakampatia opportunity then akawapa ile surprise ambayo alikuwa anawaandalia. So yeah.
So unapenda kumaanisha kwamba tofauti na ninyi wawili hapa kuwepo wasanii wengine?
Siwajui, labda waliingizwa wa mchongo maybe.
HK vipi wewe? Wewe acha, naona Starboy anatuletea unafiki unafiki hapa, au sio? Sokoro kwinyo hizo.
Mimi I think walikuwepo. I think yep.
Sogelea mic kidogo.
I think wasanii walikuwepo, lakini sijui majina, lakini nimewaona kabisa walikuwepo.
Ndio. Walikuwepo. Okay, tukiachilia mbali na uwepo wao, twende kuongelea kazi zao ambazo waliweza kuzifanya mle. Ngoma gani ambayo kutoka kwa wasanii wengine tofauti na ninyi wawili ambayo uliipenda iliweza kupigwa pale?
Kwanza mimi nilivyomaliza kuperform mimi sikuwa nakaa ndani yani. Sisi tulikuwa tunakaa chumba fulani hivi yani.
Yeah.
Yeah, kwa yep.
Okay. Yeah, Star Boy OG. Vipi, unahisi kwa nini ngoma ya Weekend iliweza kuwapandisha waalikwa wengi, za mashabiki wengi sana pale jukwani? Hivi kwa wale waliopanda pale jukwani, ni wote ni mashabiki aidha wengine ni watu ambao tu waliweza kuvaibika kwa sababu anasema ni weekend, weekend na tariki 7 ilikuwa weekend, wakaona waungane?
Wote ni mashabiki.
Wote waliopanda pale ni mashabiki kweli?
Ndiyo, wote ni mashabiki. So na mimi nilipenda, nili appreciate that. So message ambayo niko na deliver kwa watu wako naipokea vizuri. So I love that. Yeah.
Okay. HK Baimo, vipi wimbo wa Weekend na wewe mapokezi ulionaje pale?
Kwanza jamaa alipoingia pale nakwambia hata hajaanza kuimba yani nakwambia watu walianza kuinuka. Yeah, kwa hiyo nikasema da, hii inaenda kuua, so ilikuwa vizuri.
Okay, ni verse gani katika wimbo wa Weekend ambayo waga unaupenda sana? Kuna verse fulani ambayo waga unaipenda sana kwenye wimbo wa Weekend?
Naam.
Aidha unapenda mwanzo mwisho?
Wimbo wote naupenda, lakini kuna sehemu fulani ambayo huwa inanipa vibe sana, napiga ule kapiga Kuna sehemu fulani kama ile. Yeah. Alafu alikuwa anaenda nayo.
Ile like
Nimependa sana.
Kweli eh? Tunaweza tukaisikiliza kidogo?
Yo.
Yeah, whatever.
Kweli eh?
Yeah. True. Sure, man.
Okay, hiyo inaitwa Weekend, au si?
Yeah.
Weekend. Ai. Weekend. It's Friday, my boy. Weekend. Weekend. Ai. Kule Houston, Texas tunatoaga maganzi. Weekend. Bisoneti Street hatuna haja ya kuoa. Weekend. Kwa mwaka ndoa moja vijana wachape kazi. Weekend. Maganzi maganzi twamaliza Bisoneti. Weekend. Lule kapiga, Konfeksi kapiga, Nasugu kapiga, Suleboy kapiga, Sadata kapiga. Ai. Weekend.
Ah, yeah.
So that's good.
Oya, tunasikiliza wimbo wa weekend. Hapa ndo wimbo wa weekend, sawa?
Yeah.
Na kipande wangu nilihisi labda wimbo huu uliweza kupendwa sana siku ile kwa sababu ilikuwa weekend, kwa sababu tukisema weekend kwetu waga inaanza Saturday, kwa baadhi inaanza Saturday hadi Sunday, wengine inaanza Friday, sawa? Sijui weekend hii wewe ilianza lini kwako?
So mi najua weekend inaanza Friday. Unavyosikia nyimbo, so today Friday inatoka zangu kazini.
Okay.
Weekend. Mara papu demu wangu kanitumia message weekend.
Okay.
Baby wangu kuja state nione weekend.
Okay.
So unajua nishazimisi zile ma
Okay, tunaenda hapo ambapo naenda kuwaona mna ushirikiano siku hizi wa karibu sana na HK Baimo.
Yeah.
Naomba kidogo mnipatie story namna gani niliweza kuja kukutana na leo hii kuja kuwa watu wa karibu sana. Kidogo hata kwa dakika mbili.
Yeah, so mi na HK Baimo, yeah, nataka nimpe credit.
Ndio.
Najua maana ya credit. Kwa Kiingereza wanasema credit. So kama unataka kumpa mtu credit, ni kama vile like ameelewa wewe unafanya kitu gani, na kama ameelewa unafanya kitu gani, anataka kutoa sehemu, unataka umtoe huyo mtu sehemu umfikishe sehemu nyingine. So ndo ushirikiano wetu ambao tuko nao mpaka sasa, yeah.
Okay.
Na nipende kuambia mashabiki kuna mengi yanakuja mimi na HK Baimo, so watayaona na watapenda sana, yeah.
Na okay, HK Baimo vipi kuhusiana na hili ambalo tunaliongelea hapa, kwa sababu kuna wimbo fulani ambao uliweza kupiga, wimbo wa Strong Ladies. Eh? Kabla tujaliongelea kwanza hili ngoma hili la Strong Ladies, sawa? Vipi ushirikiano wako na Starboy na unauongeleaje baada ya Starboy kusema kwamba amekuapproach ili aweze kufanya mambo mengi sana kupitia kwako nini? Sijui wewe unasemaje kuhusiana na hilo?
Yeah, kama anavyoongea ndo yapo hivyo. Yeah.
Vizuri sana. Ni kitu gani ambacho unafikiria kwamba unatamani sana kukifahamu kutoka kwa Starboy? Sogelea mic kidogo tukusikie.
Hapo naweza kusema hapo labda tu ushirikiano kwanza, si unaelewa bado ni mwanzo. Bado ni mwanzo. Kwa hiyo vingine tutajua kadri tunavyozidi kwa pamoja, si unaelewa?
Okay. Vizuri sana.
Yep.
Hivi ni kitu gani tusichokijua sisi ambacho wewe unakijua kuhusiana na Starboy?
Kama nilivyoongea, si unajua ni mwanzo. So vile ambavyo nyinyi hamvijui, maybe hata mimi sijui, ajapo tuko karibu kwa siku hizi, lakini bado mwanzo, si unaelewa, bado mapema mwanzo.
Ndio.
Yeah.
Hivi unaweza ukamwelezeaje Starboy? Starboy ni mtu wa aina gani?
Brother ni mtu ambaye kwanza ni mkweli, ni mwamuzi. Yeah.
Kweli?
Vitu kama hizo, yeah.
Vizuri sana. Na vipi kuhusiana na HK Baimo? Starboy unaweza ukamwelezeaje?
Mi napenda, so ako na kitu na kupitia kile kitu chake akisikia tu mashauri yangu atafika sehemu. So yeah.
Ila wewe ukisikiliza mashauri yake hauwezi ukafika sehemu.
Mi naweza nikasema ni kwa upande wa mziki. Kama ni kwenye upande wa mziki, so kuna baadhi ya vitu lazima niwe namuelekeza.
Okay.
Yeah.
Tusikie naye anatuelekezaje au?
Strong lady jamani, wanajitegemea, upendo na amani hawana kaumbea, sutwa mitaani hawana tabia mbaya, jiji ndo nyumbani ndo wanapokwambia.
Wanawake wazuri Strong Lady, hawanaga kiburi Strong Lady, tena ndo washauri Strong Lady, kuna mapisikali Strong Lady. Nilipoyajuaga mengi nilijuta kufanyaga ushenzi na ujinga. Strong Lady on trending. Yeah, ukitaka kujua mengi nenda Strong Lady, nenda Strong Lady, nenda Strong Lady, nenda Strong Lady, nenda Strong Lady. Alias the president. Tukiwa na Vice President Victorina Washauri, Sifa pamoja na Albertina. Umo, upo wapi wewe? Hata leo pale shabiki ni Strong Lady. Yanokiwa pale madui kuvua jezi, wanatoa pongezi, wengine wawezi, wanajua malezi, ndo Strong Lady. Kibe anachunga hazina huyo, haitoki hata senti. Man, salamu ya kwanza kwa Alliance Queen. Salamu ya pili kwa Victorina. Salamu ya tatu kwa Selina Mwamposa. Haya DJ, achia hiyo. Watoto 2000 wanayo miuno, watoto 2000 wanayo manyanya.
Hao watoto 2000.
Yeah. Oya, mimi nitaanzia hapo. Kwa nini mlisema kwamba Strong Ladies ni watoto wa 2000? Ehe, kwa nini hapo? Kwa sababu namsikia Starboy hapa anasema hao hao watoto wa 2000. Kwa nini Strong Ladies tuwaaminisha kwamba ni watoto wa 2000?
Kwa sababu ni watoto wapya, so hiyo nyimbo tulikuwa studio. Yeah, kuna baadhi ya mashairi yote hapo niliandika, so yeah, so yani naweza nikasema ni watu ambao kwanza wanajituma, afu ni watoto 2000, afu wana nguvu, ndio maana wamejiita Strong Lady. So nikasema hii kitu kiweka hapa itapendeza, so yeah.
Okay. Tusiende kuamini tu hivi hivi kwa sababu unaniambia kwamba wana nguvu. Okay, hivi nguvu la hili kundi la Strong Ladies, HK Baimo, tuambie wewe kama wewe, wana nguvu gani hawa watu wa Strong Ladies?
Kama ninavyojua mimi, kwanza unajua wana ushirikiano na tunaona ushirikiano wao kwenye vitu vingi. Unakuta hata msibani, unakuta hapo nini, unakuta hata kwenye mapari fulani hivi wapo. So wana ushirikiano umoja nini. Kwa hiyo tunaponea nguvu zao sometime na sababu.
Wana support, wanasaidia. Yeah. Hata mwenzao like akikuwa na kitu chochote kile cha emergency, wanakutana pamoja, wanasaidiana, so wako vizuri. So na wazazi wa hapa wakubwa wamewasupport kwa hilo, so mi napenda wanavyofanya. Yeah. Mabinti wakiwa hivi hapa Bowling Green itakuwa a lot, itakuwa big big huge, itakuwa a lot things, so I love that. Yeah.
Okay. Sawa, hapa tutaenda kwanza kurudilia kuhusiana na hili swala la ninyi kama ninyi, sawa? Ninyi kama ninyi hapa kwenye mziki wa Marekani. Natumaini leo hii kumeshakuwa na makundi ambayo yanajiongoza na hayapendi kuongozwa, sawa? Okay, ninyi kama ninyi, mziki ambao mnaenda kuimba hapa nchini Marekani, sawa? Unaegemea upande gani? Mpo kwenye Afro East Flavor au mnapiga Afro Bembe? Napendelea nifahamu wapi mnapeperusha bendera.
Mimi naweza nikasema ni msanii wa dunia, worldwide. So mi hauwezi ukanilinganisha eti mimi naegemea sehemu fulani, hata kama nilitoka kwenye Afro East, hata kama nilitoka kwenye Afro Bembe. So mi niko worldwide artist. Kama niko worldwide artist, so msiku mnanilinganisha hizi levels za down. So yeah. So mi ni msanii wa watu wote.
Okay. Vipi kuhusiana na HK Baimo?
Mimi naweza nikasema mimi hapo sipo Afro Bembe, sijui Afro East kwa sasa sipo. Nilikuwa Afro East na nishafanya kazi Afro East. Lakini kwa sasa kwa sababu ya huyu mlumbano unaoendelea, huku unachanganya huku unachanganya, kwa hiyo sipo kwa sasa.
Okay.
Yaani nipo kwanza hivi, yani naangalia upepo unaenda wapi ndo tunaenda humo.
Okay. Hivi tukisema kwamba Afro East, sawa? Afro East ni tuseme ni melody ya mziki ambayo imeshikiliwa na wakina nani? Afro East Flavor, kwa sababu inaitwa Afro East Flavor. Imeshikiliwa na wakina nani hapa Afro East Flavor?
Imeshikiliwa na wasanii ambao wanaishi United States of America, lakini wametokea East Africa. So that's why wameweka ile East. Because ukienda Uganda, Rwanda, Congo, Burundi, Malawi, Kenya.
Okay.
So all that part is East Africa. So yeah.
Okay. Okay, vizuri sana. Lakini ninyi mmethibitisha hapa kusema kwamba ampo kwenye Afro East Flavor wala kwenye Afro Bembe kote ampo.
Yeye ndo amesema yupo. Kwa sababu aelewe.
Wewe?
Mimi nimesema mimi ni artist. Yeah, mimi ni global way. So kama mimi ni global way, hizi levels za kuwa na kushindanisha hizi like wasanii wa chini na mimi sipo huko.
Okay.
So naweza nikasema nipo because I support them. We were there. So but right now mimi ni msanii wa dunia nzima. So I can say that, yeah.
Okay. Vizuri sana. Okay, sasa Starboy OG, tuna baadhi ya maswali ambayo nitakapendelea nikuulize, sawa?
Yep.
Na haya maswali yategemea mambo haya hapa, sawa? Naomba unielewe vizuri. Natumaini umeweza kututolea EP.
Yeah. No, album.
Sawa? Yeah, uliweza kutolea album. Albamu yako ni album ambayo imeshikilia nyimbo 11.
Yeah.
Sawa? Nyimbo 11.
Yeah.
Katika hizi nyimbo 11, sawa? Ni wimbo gani ambao uliweza kuweka kuwa wimbo wa kuweza kuipeleka albamu yako?
Mi naamini sana kwenye kutunga, kwenye kubuni kitu. So nilikuwa sitegemei, lakini nyimbo ambazo like naweza nikasema, unaweza ukasema hii kitoka hii inaenda, hii kitoka hii inaenda, lakini ambazo zimeenda ni moja tu ndio imeandikwa hadi hivi iko on trending. Yeah.
Okay, imetizamwa na watu wangapi sasa hivi?
Watu 27,000 naelekea 28.
Okay, na wimbo huo unaitwaje?
Inaitwa Do It.
Unaitwa Do It.
Yeah.
Sawa?
Yeah. Star Boy. Ebo.
I hold you down, I hold you down, baby. I hold you down, I hold you down, baby. I wanna fly, I wanna fly, baby. Do you know that? Do you know that, baby? I wanna meet you in private tonight. I'm always for your call. Baby, you know that, you know that, you know that I got feeling for you every time. Baby, give me your time. Give me your time. You.
Paka maka, paka chini, prum paka maka.
Yeah.
Yeah, prum paka maka, paka chini, prum paka maka. Prum paka maka, paka chini, prum paka maka. Yeah, prum paka maka, paka chini, prum paka maka.
Baby bonita, como estás? You is actually living. I can live it, baby, baby.
Okay, acha tusikukatishe story kidogo, sawa? Okay, Starboy, kwa nini unaamini sana katika nyimbo za Kiingereza?
Hizo like zinanisomesha namba kwenye soko la mziki wa dunia.
Okay, tukiingia kwenye YouTube studio yako tutakuja kukuta miongoni mwa nchi zinazotizama sana nyimbo zako ni nchi gani?
I can say like UK, United States of America, Sweden, India.
Okay, okay.
It's like zingine country sijui majina yake vizuri, so yeah.
Kwa hivyo unaamini sana kwa Kiingereza kuliko kuamini kwa Kiswahili za Kibembe?
Naamini na ndo maana naimba Kibembe, naimba Kiswahili. Naamini so mziki kwanza, mziki hauchagui lugha.
Ila Kiingereza upo vizuri.
Ya Kiingereza niko vizuri, nina degree 2 sasa hivi.
Okay.
So mengine masomo nimemaliza on 21st August. So yeah, nimemaliza ingine masomo, so I got 2 degree right now.
Okay.
So yeah.
Kumbe hapa tunaongea na wasomi.
Yeah, bro.
Eh?
Na so yeah, nimemaliza nisha graduate. So yeah.
Tunaongea na wasomi, au sio?
Yeah.
Vizuri sana. Na kama tunaongea na wasomi, ningependelea uweze kunifafanulia jambo hili ambalo silijui, sawa? Yeah. Ningeomba uweze kunifafanulia jambo hili. Silijui mimi kiupande wangu.
All right.
Sawa? Okay, naomba uniambie. Sawa? Uniambie kwa Kiingereza kwa sababu wanaotufuatilia natumaini wapo baadhi wengine ambao wanapendelea kujua kutoka kwako.
Yeah.
Sawa? Wanapendelea kujua kutoka kwako.
All right.
Jina lako kamili unaitwa nani?
Jina langu kamili.
Ndio.
Kwa Kiswahili kwanza, jina lako kamili unaitwaje?
I can say like, yeah, wanasemaga like your legal name.
Nani?
Your legal name.
Yeah, okay, your legal name. Okay, ndo napendelea nilifahamu hilo jina lako.
Nikwambie sasa jina langu.
Yeah.
Naitwa Biaombe Mnyesolo.
Biaombe Mnyesolo.
Yeah.
Okay, Biaombe kwa Kiingereza inaitwaje?
It's like for God.
Inaitwa for God.
Yeah.
Okay. Kwa Kiswahili?
Bia Mungu.
Eh?
Bia Mungu.
Bia Mungu.
Yeah.
Alafu tukisema ya Mungu na Bia Mungu kuna utofauti wowote pale?
Utofauti hii hapa ni Swahili ya Congo na hapa ni Swahili ya Tanzania. Ya Mungu ni Tanzania, Bia Mungu ni Congo.
Okay.
So, you know, Swahili is two twice, right?
Okay.
Iko mara pili, yeah.
Okay, vizuri sana. Napendelea uniambie walimu wa walimu anaweza akaitwaje?
Huh?
Mwalimu wa walimu.
Mwalimu wa walimu.
Yeah, kwa Kiingereza.
I can say teachers, that's all I know.
Eh?
Teachers.
Anaitwa?
Teachers.
Okay, Starboy OG anatuambia kwamba mwalimu wa walimu kwa Kiingereza anaitwa teachers.
Yes, ndo mimi najua, lakini ukiniambia mkubwa wa walimu ni principal. So that's it. That's what I know.
Okay, kama mwalimu wa walimu anaitwa teachers. Kama mwalimu wa walimu anaitwa teachers. Sawa? Okay, alafu walimu wanaitwaje?
Walimu ni hiyo teachers tu.
Oh.
Yeah.
Hajaelewa swali.
Hamna, hiyo imeeleweka, hiyo imeeleweka, hiyo imeeleweka.
Ungerudie swali yake.
Hiyo swali niseme, nimesema mwalimu wa walimu ni mwalimu tu.
Vizuri. Yeah, ipo vizuri. Okay, vizuri sana. Okay.
Cause yeye ndo mkubwa.
Okay.
Ukisema sasa niseme mkubwa wa walimu ni principal, ndo tunawaita kwa Kiingereza kwa Marekani.
Yeah. Okay, vizuri sana.
Yeah.
Mziki unaoimba, unapiga nyimbo ya Kiswahili, ya Kiingereza, ya Kibembe kama ulivyosema, si ndio?
Yeah.
Okay, unaamini ya kwamba nguvu zako nyingi sana ziliweza kusababishwa na Wabembe?
Nguvu za nini?
Nguvu zako nyingi sana kwenye mziki, unaamini kama Wabembe waliweza kuchangia sana?
Wabembe? Yeah, wana mchango, ndio maana wananisupport.
Wanakusupport sana.
Yeah.
Vizuri sana. Ulishagawahi kufikiria namna gani ya kuweza kuomba ushauri wa maneno kabla ya kuandika nyimbo ya Kibembe?
Kuomba ushauri naombaga. Yeah.
Kama vile wimbo gani ambao uliombaga ushauri na uliombaga ushauri wa neno gani?
Kuna ile like inaitwa True Love. Nilimba Kibembe kidogo sana, sio kingi, like ndo maana naonda na data napenda naonda, there is a true love.
Okay. Okay. Asante sana.
Hicho ni kitu ambacho niliweka kwenye True Love. Na kuna ingine nyimbo nimeimba na J Dollars. Yeah. Nilitunga kwanza, afu nikatafuta melody ya kwenda nayo.
Okay. Okay.
Yeah.
Vizuri sana. Tunamsogelea HK Baimo, sawa? HK Baimo, tukiachilia wimbo wa Strong Ladies, wimbo gani kwenye YouTube channel yako ambao unasema kwamba unafanya vizuri sana?
Mpaka sasa wimbo ambao ulikuwa vizuri ni ule Siwezi, lakini nimefanya wimbo mwingine ambao unaitwa Ibabo. Ya, nao ni wimbo mzuri ambao ya nimefanya vizuri pia.
Okay, kuna wimbo wako ambao kuna wimbo wako ambao uliweza kumwimbia Rechopia.
No. No.
Okay, kuna wimbo
Ndo siwezi, eh? Siwezi. Ndo niona ameweka video za Rechope huko.
Amna.
Au sio hiyo?
Amna, upo lakini sijawahi kupost.
Haujawahi kupost eh? Okay, basi tuimbie kwanza kidogo huo hapa.
Yeah. Ibabo hiyo. Au?
Chuma! When I will lose my peace, you. One day you'll lose everything. And that's because of this, you. I know they think I'm nothing. Love will show me many things. Yeah, love is something like a window. For really, love is body thing. You already take my everything. If you cheat on me, I say you don't want me, or you wanna move on me.
Please on me, it's pain on me. When I remember you promised me, anytime we think on me, you like to me. Ibabo, bashikyo onda imona nile nobe, na bashikyo mona nile aina walombebu, na ibabo babo babo watu babo babo, na ibabo babo babo watu babo babo, bashikyo onda imona nile nobe, na bashikyo mona nile aina walombebu, na ibabo babo babo watu babo babo, na ibabo babo babo watu babo. Tell me anything when there's something wrong, go let me know. But I say yes I do, but for love no no no. You go live without me and you never love me anymore. You're my baby boo, right now no no no. Love beautiful, hey, ah, hey, it's love for mama daddy. Sometimes like you.
Oya, Bowling Green kumbe kuna mangoma.
Yo.
Hapa kuna mangoma, sawa?
Sema support ndo hakuna, lakini ngoma zipo.
Okay, ulifikiriaje kupiga ngoma ya Ibabo?
Hiyo ni idea tu ambayo imenikujia na unajua vitu ambavyo nimeimba humo vipo sometime, vipo. Kwa hiyo ndo maana Ibabo.
Kweli eh?
Ndio.
Ibabo babeni banani.
Watu bashikyo onda imona ni ile nobe. Watu ambao wapendagi niwe nawe. So ndo hao.
Oh, okay, vizuri sana. Okay, hapo ulikuwa unapendelea kumwongelea nani ambaye watu hawapendelei, eh? Hawapendelei pale wanapomuona.
Labda ni Rechopia labda.
Okay. Nani wewe, Ethiopia au?
Hamna bana, unajua wapo wengi lakini wataja ndo nuksi, unaelewa tena.
Aha. Aha.
So yeah, wapo wengi lakini so ni wataje no inakuwa so fresh.
Kweli eh?
Yeah.
Okay, niambie moja kati ya shabiki wako mkubwa sana kwenye jinsia ya kike ambaye unahisi ya kwamba ukiambiwa uingie kwenye ukumbi na shabiki wako mmoja unayemwamini sana kwa jinsia ya mwanamke, unaingia na nani hapo?
Labda niseme
Mbona Starboy ni kama vile umevuta pumzi vipi?
Aseme tu.
Chagua shabiki moja ambaye unaweza ukaingia naye ukumbini. First kabisa.
wa kike, right? Labda niseme Audrey, lakini Audrey sema ajiweke kwenye mambo ya mitandaoni sana, lakini huyo ni shabiki wa kwanza ambao ananisupport sana tu. Na hata ideas, kwanza idea hii kwenye wimbo wao amechangia sana Audrey.
Nani we?
Yeah, so ni shabiki wangu ambao namwamini na anaweza kufanya
Yeah.
Kweli eh?
hivyo.
Lakini wacha mimi kuanzia leo niweze kuwaweka kwenye lile kundi linaloitwa kwamba hawavumi lakini wamo. Sawa, kuanzia leo.
Hapana, maybe lakini usituweke kwa sababu muda si punde tunatoka hapo, tunatoka.
Ya ndio hivi, unajua ninyi watu wanajifanya kama vile hawawaoni hivi. Lakini kumbe mmo, kwa sababu ngoma kama na hizi hizi hapa ni ngoma za kipekee hizi. Ibabo, alafu unampigia mtu weekend. Sawa? Unasikia? Ni moja kati ya, unajua weekend ni siku mojawapo ambayo wafanyakazi wote huwa wanachagua ni siku ya kuweza kuja kuburudisha miili yao.
Yeah, njema.
Sawa? Hapo hapo Starboy akasema kwamba nitapiga ngoma na itaenda kwa jina la weekend.
Yeah.
Burudika ukiwa unasikiliza nini?
Weekend.
Weekend. Alafu na wewe pia ukaja kujigundua kwamba kwenye haya mahusiano yameongeleka sana sana. Sawa? Kwa hivyo kuna watu ambao hawapendelei, sawa, wanavyokuona unatembea na yule dada yule. Lakini yule ni mwanamke kweli, yule ni pisi.
Yupi?
Eh?
Yupi?
Si yule.
Yupi?
Yule pisi.
Recho.
Eh?
Jamani, jamani, jamani.
Eh? Starboy.
No.
Sio pisi ile kweli?
Recho ni piskali kweli.
Ile ni pisi.
Yeah, ye ndo nembo ya mtaa.
Ile ni pisi. Ya, ile ni pisi. Yaani kiupande wangu mimi.
Nadhani nikasema ndo nembo ya mtaa, bendera linapepea.
Ya, hakuna demu mwingine kama yule.
Yeah. Anajitolea sana, yeah.
Ya, sijui wanatuambieje, tunadanganya hapo au?
Rachel kweli ni peace kweli.
Ni pisi kweli eh? Starboy OG.
Yeah.
Okay, vipi Starboy na wewe tuambie kuhusiana na hii ngoma hii hapa. Tuambie kuhusiana na hii moja hii.
La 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 la. Yeah, yeah. Oh yeah. Ah. Mapenzi niumizwe, family niumizwe, Sijui nitadondoka wapi, Instagram niumizwe, madem niumizwe, siamini nimefeli wapi, au mi sina kizazi, nyumbani pamekuwa lawama. Naomba na mupaji, naona inasonga miaka. Kompyuta Joni kashaloga sana, kimuziki mimi sitoki, nyumbani wapiga nyundo, mapenzi yamekuwa fumbo. Mama, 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 kifo na kiona, njia tatu nimekoma, kwenye kina kirefu nimekwama, mama, mishale yanichoma, kipofu nimekoma, mama, mama, mama. Ooh, ooh, mala, mala. Kevi diploma ntawamisi sana, mama dango ntawamisi sana, mama dango ntawamisi sana.
Okay, tunamsikiliza Star Boy OG akituimbia wimbo wa My Life.
Fosca Ganja, Julius Kabwebwe, Ama Suzan.
Na hapo katika wimbo wa My Life ameweza kuwataja watu watakaoweza kuwa miss. Okay, HK Baimo, tunakuuliza swali kuhusiana na ngoma ya My Life ambayo imeweza kupigwa na Star Boy OG. Sawa? Ni kitu gani ambacho unaisha kwamba Star Boy OG angekiongeza kwenye wimbo huu labda ungeweza kubamba kuzidi hapo ulipobamba?
Sema wimbo huo ukiangalia vibe yake inaendana na alivyoimba. Kwa hiyo hapo sidhani hata kama unaweza kuongeza kitu ili nani zaidi. Na ni wimbo ambao una vibe ambao ni fulani fulani hivi ya huzuni, si unaelewa ukisikia. Ya, kwa hiyo sidhani kama kuna kitu cha kuongeza hapo ili uende zaidi.
Okay.
Yep.
Okay, vipi Star Boy OG kwenye ubongo wake kuna madini ambayo walio wengi wanatakiwa kuja kuibia?
Sidhani, lakini ungemuuliza swali hilo mwenyewe.
Anakuuliza wewe, yani ina maana kwamba kwenye akili ya Star Boy, sawa, kuna vitu ambavyo walio wengi wakisema waje kuigia kutoka kwake wanaweza wakaenda mbali.
Unajua ukisikiliza wimbo vizuri hivyo alivyoongea hapo, labda kuna maana yake ambayo anamaanisha. Sio kwamba anamaanisha hivyo hivyo, lakini labda kuna maana yake. Sio kwamba amesema madini ndio hayo madini kweli. Labda kuna maana yake ambayo amesema. Kwa hiyo mimi siwezi nikaongelea hilo, labda ana maana yake.
Okay.
Aha.
Vizuri sana. Ukiambiwa uweze kuchagua vitu viwili kutoka kwa Star Boy OG uweze kuvikopi, unaweza ukakopi kitu gani na kitu gani kutoka kwake? Muangalie kwanza, hebu muangalie kwanza.
Kwake
Yeah.
Yeah, angalia nini kwanza hapo?
sijui kama naweza kukopi, labda vipo lakini sijawahi kuzichunguza, unaelewa? Yeah.
Kweli eh?
Yeah. Bado tunaishi, tutakopiana tu.
Kweli.
Yeah.
Okay, na vipi kuhusiana na muonekano wa dreads?
Dread kama unavyoona ndio hivyo tu zinavyokuwa.
Tunajua kwamba walio wengi sana wanaweka dreads huwaga wanakuwa na ratiba fulani inayoendana na kuweza kutengeneza dreads kila baada ya wiki, aidha wengine wanafanya kwa wiki mara mbili. Sijui wewe Star Boy OG na HK Baimo, ninyi dread zenu mnazipangia ratiba gani ili kuweza kuzisafisha?
Mi zangu ni za wiki 2 tu. So nilienda kwa Liza ile hairstyle pale akanitengeneza kwa sababu ya strong lady niwe na muonekano mzuri. So in 2 weeks nitavitoa cause ni vya kazi, so kwa sababu ya kazi ya.
Okay. Vizuri sana.
Yeah.
Na vipi kuhusiana na HK Baimo?
Mimi hapo dread zangu zenyewe hizi nywele zangu kabisa, sema da. Mimi mwenyewe natamanigi nizitoe, si mimi sipendage dread first of all, lakini wengi washanizoea hivi. Kwa hiyo nikija kutoa na labda naweza kawa na muonekano mwingine tofauti, lakini wengi wanazoea hivi, lakini naulizaga wengi, unaona je nikitoa dread? Wanasema da, usitoe mwanangu, unaweza kaa.
Okay. Vizuri sana.
Karibu sasa.
Au vipi na okay, twende kidogo niulize.
Hawakupendi hao wetu watu.
Vipi usanii umeshakupelekea namna gani ya kuja kuingia na wanawake wengi kwenye mahusiano kisha sifa?
Rudia.
Usanii umeshakupelekea kuingia na wanawake wengi sana kwenye mahusiano alafu baadaye ulewe sifa?
Hamna.
Una wangapi sasa hivi kwenye mahusiano?
Mimi kwenye mahusiano, mimi wanawake sinaga sana mambo ya wanawake.
Sasa huyu uliyemwimbia, huyu uliyesema kwamba hii babo, hii babo.
Kwa sasa
Alikuwa mwanaume mwenzie ndo anaingia naye kwenye mahusiano au?
mimi na mahusiano na msichana mmoja. Mimi sinaga mahusiano na wengi wengi, hamna.
Okay, vizuri sana.
Yeah.
Yaani upo kwenye mahusiano.
Yeah.
Ndio.
Okay, HK Baimo ni mtoto wangapi kwenye familia ya watu wangapi?
Mimi ni mtoto wa mwisho wa pili.
Wa mwisho wa pili?
Yaani tuseme mimi ndo wa mwisho ya kwetu. Yeah, mimi ndo wa mwisho.
Okay.
Wawili. Brother yangu afu mimi.
Okay. Yaani mnaweza kuzaliwa watoto wawili kwenye familia yenu. Na wewe ndo last born. Okay, vizuri sana. Malezi ya last born na ya first born unaweza ukatofautisha?
Yep.
Last born anakuwa anaenjoy kitu gani?
Kwanza mtoto wa mwisho anadeka, si unaelewa?
Yaani na umri wako wote unadeka.
Anadeka. Yeah, unajua mtoto hakui, yani hakui kwa mama yake anasemaga, yes, yeah.
Aha, kweli eh?
Yeah, hata wewe mkubwa aje, wewe kama bado upo na mama yako ni
Yeah.
Mhm.
mtoto tu.
Okay.
Mtoto tu.
Vizuri sana. Okay, kwenye madekezi aweza kwenye madeko ya HK Baimo kwa mzazi wake. Vipi ukikuta mama kakununulia chocolate hizi ambazo watoto wa shule wakitoka shuleni wanakula, vipi unaweza ukatumia hiyo?
Hiyo ni lazima. Si mama amenunua.
Kweli eh? Na vipi kuhusiana na Starboy? Mtoto wangapi kwenye familia, watu wangapi?
Yeah. Mimi kuna, yani mimi ni wa pili mwisho yani. Toka mimi afu mdogo wangu ndo wa mwisho.
Okay, vizuri sana.
Yeah.
Asante sana. Vipi na kuna utofauti wa malezi kati ya wewe na mdogo wako?
Tofauti?
Mhm.
Ya upo.
Mhm.
Udogo ni dogo tu siku zote.
Ulitamanigi kuwa last born as a first born?
No, mimi siwezi nikafanya hivyo kwa mwenye anajua ni Mungu, so nimekuja duniani kama jinsi alivyokuja mdogo wangu tu, so yeah.
Mhm. Kweli eh? Vizuri sana. Okay, na naenda na kuhesabilia baadhi ya watu hapa, sawa? Okay. Starboy, naomba uanze kunijibia na sawa, na HK Baimo utajibu wa pili pia. Swali moja lakini kila mtu anajibu kwa jibu lake, sawa?
All right. All right.
Okay. Bila kuogopa kutaja majina kwa sababu sote tunaiwakilisha sanaa, au sio? Okay. Vipi, nani mkali kati ya 4B Bless na
No.
Wasijo Keys?
Au labda ungemweka kidogo Golden hapo sawa.
Nani mkali kati ya 4B Bless na Golden Lunda?
Golden Lunda ndo mkali.
HK?
Yeah, mimi kwa sababu mimi siwahi kuwafuatilia.
Okay, nani mkali kati wa Sijo na 4B?
Wote sijawahi kuwafuatilia. Lakini yeye Golden Lunda na huyu jamaa Fobi Golden Lunda.
Mhm. Mhm.
Lazima nisikiaga kipande, nisikiaga freestyle zao,
Yeah.
Mhm.
yeah.
He's a rapper. I know him.
Golden Lunda ni best sana kuliko 4B Bless.
Yep.
Yeah, he's a rapper. I know him.
Vizuri sana. Ni kitu gani kinachomwangusha 4B Bless katika uvaaji wake?
No, I don't think.
Tofauti na uimbaji, uvaaji wake kwanza, ni kitu gani kinachomwangusha?
I never see like anavaa. I never see kama like anavaa.
Mhm.
Swagger, muonekano.
Mhm.
No, I never see that.
Okay.
Even on music video, I never see that.
Okay.
Yeah.
Okay, tunaenda ku
So yani sio, yani naweza nikasema brother 4B Blaze sio ule mtu wa kufanya maswaga nini, yani anavaga tu kawaida yani.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Okay. Vizuri sana.
Yeah.
Mlango wetu hapa, sawa? Nyumba yetu ina milango miwili. Kumrazi, nyumba yetu ina milango miwili na kila mlango ni mlango ambao kuna upande mmoja ambaye amekaa mlangoni pale ni Bin Justin, King of Georgia. Mlango mwingine amekaa Emoda Pap, Yellow B. Sawa? Vipi, unatoka mlango gani? Starboy.
Mi naenda kwa Emoda.
Unaenda kwa Emoda. HK Baimo, mlango ambao amekaa Bin Justin, King of Georgia. King. Sawa? Na mlango ambao amekaa Emoda Pap, unaenda mlango gani?
Maswali mazushi tu. Kwa na Emoda Bin Justin.
Mhm.
Mhm.
Unajua kusema kweli ni vizuri.
Sisi tunajua jibu ni swali, jibu.
Sio tunajua, tunapendelea ili tuweze kutoka ndani tupaache bure.
Ndio.
Sawa?
Swali ni hili moja tu.
Kuna mlango ambao amesimama Emoda, mlango amesimama Emoda, mlango mwingine amesimama Bin Justin, King of Georgia.
Alafu sababu tutazisema baadaye. Yeah. Ndio.
Mimi natoka hapa kwa Emoda.
Yaani wote mnaenda upande wa Emoda.
Yes.
Kwa nini hamkuweza kuenda kwenye upande wa kidogo maelezo?
Hapo sasa naingia sasa.
Mhm.
Cha kwanza, Emoda hata kama amepotea sasa hivi,
Mhm.
tunajua kazi zake anazozifanya. So ni atumie nguvu ili kutoa kazi, aache maneno mengi na atumie na spend hela kwenye muziki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Atafika nafasi nyingine. Mimi naamini hivyo.
Okay.
Yeah.
Vipi HK Baimo?
Uliza swali aje?
Yeah. Kwa nini haukuenda kwa Bin Justin ukaenda kwa Emoda?
First of all, Emoda nimeona kazi zake.
Mhm.
Kazi zake ni bora zaidi ukifuatilia tu.
Yeah, na B Justin hauwezi kuwalinganisha.
Mhm.
Emoda ni mkali tu,
Yeah.
Mhm.
so Nadhani nikasema Moda ni mkali and hata kama amepotea sasa hivi asikiki tena, inabidi afanye kazi, atakuwa on trend, yeah. Yeah. So awe na bidii, asivunjike moyo.
Vizuri sana. Okay, vizuri sana. Okay, hapa kuna nafasi moja ya kuweza kumvusha msanii ambaye anatakiwa kuweza kuvuka daraja, tuweze kumvusha kwenye daraja ili aweze kutuwakilisha, aweza tuseme aweze kutuwakilisha sote. Sawa? Na msanii huyo sio mwingine ni Gaspar. Tunatakiwa kuweza kumshika mkono, wewe uweze kumshika HK Bible, utamshika mkono wa kushoto, Starboy OG unamshika mkono wa kulia, ili tuweze kumvusha kwenye daraja aweze kuwawakilisha wa African wote waliotokea East Africa Community na Central Africa, ili aweze kuimba Gaspar. Vipi? Tunamvusha kwenye daraja hilo, haiza tunamwachia adondoke?
Tunamvusha kwa sababu naweza nikasema dogo kweli anasikika.
Anasikika?
Hata kama sisi ndo tulitangulia kwenye game, manguli wa muziki, lakini dogo anasikika na dogo ana support kubwa, so naweza nikasema lazima nimpush maybe akili yake sasa ajue kunyuma aliwacha nani.
Okay.
That's it.
Okay. Vipi utofauti wako na Gaspar ni upi?
Utofauti wangu, sielewi utofauti hapo unazungumzia kuhusu nini.
Utofauti wako wewe wa kazi, kwa sababu sisi msanii sisi hatupendelee kusikia maneno maneno kama siku hizi mmeshaanza kurushiana. Sisi tupo hapa kwa ajili ya kusikiliza ngoma.
Yeah,
Unanipigia My Life, unanipigia Weekend, unanipigia Ibabo.
achana na hao maneno, wanakuwa wanajikalia tu kuongelea, kubishana, so wafanye kazi. Mimi naweza nikasema wafanye kazi, waache maneno, wafanye kazi, kazi zitoke, that's it. Tumechoka na maneno yao, makiki ya mjinga, ya ujinga ujinga mbaya na mbele, mara ajali, mara sijui amekufa, mara nipost niko hospitalini atakufa, mara nini, mara nimefungwa.
Okay.
So waache hizo kiki za ujinga ujinga, so wafanye kazi, sisi tunapenda kazi bora. Yeah.
Wapi HK Bible? Tuambie.
First of all, unajua mimi nakubali sana na masuala ya kiki kwenye muziki. Huwa nakubali sana hayo masuala kwa sababu sio eti kiki upige kiki bila kazi. Fanya kiki huku ujua unafanya kazi kweli.
Okay. Vizuri.
Sasa wao hawafanyi kazi, wanafanya kiki every day, every second, every hours, every few days, every month. So we don't see nothing, bro.
Okay.
We don't see nothing. So that's bullshit.
Sasa
Vizuri sana.
Yeah.
unajua kama sisi ni wazembe, first of all sisi ni wazembe. Unajua kuna wasanii, unasema kuna wasanii, mimi sijasema upande wetu sisi kama wewe na sisi.
Wanani? Wanani wazembe? Wewe au mimi? Unasema sisi.
Yaani hata niseme mimi, hata niseme ili tuelewe, kuna kwenye wasanii wengine kumtoa, yani tunamtoa Starboy.
Unasema sisi. Mimi sio mzembe, nawaambia mimi sio mzembe. Yeah, mimi sio mzembe.
Kwenye wasanii wengine tunamtoa huyu.
Okay, tunamtoa Starboy.
Yeah.
Yeah. Sisi ni wazembe kivipi? Unajikuta Gaspar kwa sasa anaimba, ana raha ya kuwa msanii wa hapa kwetu Marekani, right? Lakini sometime ana ile raha ya kwa sababu ana mpinzani na hata focus zaidi kwa sababu
Yani ina maana kwamba okay, ina maana kwamba Gaspar hana mpinzani hadi kufika leo hii.
hana mpinzani, yeah. Lakini angekuwa na mpinzani muziki wetu ungepanda sana. Unajua hivi ukiweza kuniambia nani anashindana na Gaspar kwa sasa? Unaweza ukaniambia
Na nahisi kwa nini Gaspar anakosa wapinzani? Tuseme okay, tuseme kitu kinachompushi sana ni uimbaji wake, aidha ametengeneza kwanza watu wanaoweza, kwa sababu kuna watu wengine wanakuwa na supporter, sawa, watu ambao wanasupport afanye kizuri, afanye kibaya, ni bora wakipush. Unafikiri ni nguvu gani alizonazo Gaspar? Uimbaji mzuri, aidha support aliyoiweka nyuma huko.
Kwenye utunzi.
Dogo yupo vizuri kwenye utunzi, eh?
Kwenye utunzi na melody.
Yeye yuko sawa, yuko vizuri kwenye anakutunga, uimbaji, yuko fresh.
Sweet watu nini bro, kipaji kinaongea chenyewe.
Tuzo aliyoipewa inamstahili au?
Achana da Festa.
Eh?
Achana naye da.